Ako wapi? Kwa jina la Yesu natangaza wamefunguliwa, wamefunguliwa. Hii ngoma imefunguliwa, mtoto amefunguliwa, na watenganisha na kila roho ya uchawi, madhabahu ya mizimu. Now uko sawa? Shida ni nini? Hebu eleza, what is your problem? Shida imekuwa ni ngani?
Shida yetu ilianza 2016.
2016.
Nikiwa mjamzito wa yule mtoto wako.
Mtoto huyu kuja.
Familia hii kutoka Nanyuki, jimbo la Laikipia, walifika hapa kanisani mwetu Prophetic Chapel International na kuelezea mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Mwololo masaibu ambayo wamepitia chini ya utawala wa shetani.
So ni msichana mwingine huwa anatusumbua.
Kulingana na simulizi yao, wao wamehangaishwa sana na mashetani kwa takriban miaka 3, pale ambapo nguo zao zilikuwa zinachomwa, mtoto kuchukuliwa na kupelekwa mtoni, mama na mtoto kuchapwa kila siku, pamoja na mama kuharibiwa sura. Hebu sikiliza kwa makini simulizi yao.
Sometimes anatuchomea nguo, kitanda, uniform ya bwana yangu.
Uniform ya mzee ya kazini anachukua anachoma.
Anachoma. Juzi alichukua uniform ya mtoto na hadi saa hii hatujapata.
Alichukua uniform ilikuwa wapi?
Mtoto alikuwa kwa in-laws wangu. So venye mi nilienda asubuhi tukiamka ili tutayarishe mtoto, tulitafuta uniform tukaikosa.
Ikiwa kwa nyumba
Ikiwa kwa nyumba.
mahali mnakaa na mzee.
Hapana, kwa in-laws wangu.
Ikiwa hapo ikapotea.
Juu mtoto anaishi kwa in-law.
Na huyo mwanamke anajua huko, anajua huko kwa in-laws wa mahali mtoto anakaa.
Hapana. Ako Bungoma, sisi tuko Nanyuki.
Mwanamke ako Bungoma, nyinyi mko Nanyuki. Sasa anakujaje anachukua uniform?
Hatujui, tunaonanga tu moto inawaka.
Mnaona tu moto.
So jana aliandikia bwana yangu message akamwambia ataniharibu sura. Sura yangu haikuangi hivi.
Inakuanga nzuri. So akamwandikia message akamwambia atakuharibu sura.
Hata tukiwa tumeketi pale aliniandikia message akaniambia, sijui aliniambia mjinga, sijui nani amekwambia uende huko, na still akaandikia bwana,
Aya, ukiwa hapa kanisani akakuandikia message akakwambia mjinga,
nani alikwambia uende huko?
iko wapi message? Yaani wewe uko kanisani na mtu anajua hako kanisani.
Huwa si reply messages zake.
Ndio hii hapa inasema, leo mambo inaweza haribika. Hiyo ndio ya kwanza. Kuna ingine hapa inasema mjinga we, mulienda kufanya nini huko? The fact remains, niliharibu bibi yako uso, ako sura mbaya. Yaani wao wako kanisani, lakini mtu anaandika message, mulienda huko kufanya nini? Imekuwaji mkiwa tu kwa nyumba, nyumba inawaka moto yenyewe tu, alafu
Yenyewe tu. Tunazimanga tu.
na sasa na mnajuangaji ni yeye amefanya?
Everything anafanya anaandika message.
Ya kwanza alifanyaka ni nini?
Ya kwanza kabisa nikiwa Bungoma, nikiwa mjamzito aliniangusha. Nikienda bedroom aliniangusha. Ya pili nikijifungua mtoto, nilijifungua akiwa na miezi 7, jifungua through CS. Venye nilitoka theater after kujifungua mtoto, semekana nirudi theater mara ya pili. Mara ya pili ilitolewa ring
Ring wapi?
kwa tumbo, na though alikuwa ameandikia bwana yangu message akamwambia ameniweka ring kwa tumbo, so ring ndio ilitolewa.
Akamwambia. Sasa huyo mwanamke ni devil worshiper. Akakuweka ring kwa tumbo. Sasa ulipoenda operation, wakafanya operation, wakatoa ring.
From there sasa imekuwa mateso, mara ananichapa.
Nani anakuchapa?
Nasikianga tu nimeslapiwa.
Unachapa kofi. Si mzee anakuchapa.
Nachapa kofi, sometimes namwagiliwa maji.
Kuna kitu kingine, maji unamwagiliwa aje ukiwa tu umesimama tu ama unafanya kitu?
Maybe nafua ama na niko kwa nyumba naosha vyombo hivyo. Hata anamwaga maji kwa nyumba.
Oh. Yaani ni umuoni, wewe unaona tu maji umemwagiliwa maji.
Nasikianga tu maji sasa kushtukia na, nikijiguza naona niko na maji.
Ikiisha hiyo anaandika message. Haya, na mtoto?
Mtoto akiwa mdogo alikuwa anachukuliwa, anapelekwa Mahali ananiandikia message ama anaandikia bwana yangu message. Anamwambia kujia mtoto mahali fulani.
Ngoja. Yaani umembeba mtoto ama uko na mtoto Kwa mgongo.
Nimembeba kwa mgongo.
Unastukia hayuko ama unasikia?
Mbeleni nilikuwa naona mkono.
Unaona mkono kabisa, unakuja unamchukua, alafu
So after hapo mi naomba ndio anaandika message ama anaandikia bwana yangu message. Anamwambia mtoto ako mahali fulani. Nikienda napata mtoto ako hapo.
Yani anaandika message mtoto ako mahali fulani. Ukienda unapata mtoto yuko hapo. Amepotea mara kama ngapi?
Kutoka akiwa na miezi 7 hadi afikishe 2 years. Sasa ndio maana tukaamua akae kwa in-laws.
Huko wachukuliwi. Yaani tu alikuwa tu uko na mtoto umebeba kwa mgongo, unaona mkono umekuja umechukua. Anaenda tu alafu baadaye mzee anaandikiwa message.
Ama anaandikiwa.
Uchukue mtoto. Mahali kama wapi?
Sasa
Ukienda unampata wapi?
Sometimes alikuwa ananiambia kuna kambi iko Nanyuki ya Johnny. Sasa ananiambia kujia mtoto kwa kambi ya KDF. Naenda nampata.
Ukienda hapo kwa KDF?
Okay, hiyo time alimpeleka kwa KDF nilipata akiwa amezungukwa na
Unapata akiwa amezungukwa na nini?
Na paka.
Paka round. Sasa kwa KDF unaingia aje ama
Alikuwa tu nje?
Amemweka tu nje alafu hayuko.
Hiyo time bwana yangu alikuwa kazi.
So unapata amezungukwa na paka. Sasa unafukuza paka ama unachukua tu?
Nilikuwa naomba then namuendea mbio, namchukua tunarudi kwa nyumba.
Ya ingine unampata wapi?
Ingine kwa mto, kuna time nilimpata kwa mto.
Amewekwa tu hapo.
Akilia.
Bwana asifiwe. Sasa hii ni real ama ni ndoto? Ni life ama ni ndoto?
Ni real.
Real kabisa.
Kabisa.
Mzee, hii maneno ni ukweli?
Ni ukweli.
Kitanda inachomwa.
Kitanda inachomeka yenyewe. Hata uniform zangu za kazi napata tu zimechomwa zikiwa pamoja. Ama nguo zangu za civilian. Yeah, ama hata anaweza kuwa anapika chakula, akienda kuangalia chakula sometimes anapata imewekwa mchanga.
Na hawajaweza kuombea hii tatizo ama imeshindikana?
Wamejaribu kuombea.
Sasa huyu msichana alikuwa rafiki yako. So tu yeye tu anaandika, akifanya kitu tu anaandika message. Anajua kile unafanya.
Anajua kila kitu.
Anajua mahali popote ulipo. Yaani hata wakiwa kanisani tu anaandikiwa message. Mjinga, mlienda huko kufanya nini? Na wewe kumbavu, tutaonana na wewe. Sema atakamatwa leo kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni baba yao. Hii mambo yote inaendelea, wanakuambia. Na wewe unachukua hatua gani?
Tunajaribu kuwasaidia tu vile tutaweza.
Sasa unawasaidianga aje?
Na pesa, chakula. Ameajiriwa lakini hata chakula kwake hapati, wanalala chini. Hiyo vitu wanalalia kama ni maguo wase wase wanamwagiwa maji. Kama hizo ndio.
Nguo zinamwagiwa maji.
Ndio.
Na pesa, mshahara?
Mshahara sijui inaendanga aje, hujui inaisha aje, sijui hata vile inatumika.
Unapata tu pesa imeisha. Lazima hapa tu break, hapa kuna covenant. Lazima tuvunje agano hii. Leta hiyo simu. Namba yake ile natuma nao ni gani? Ile natuma kama message nao ni gani? Sema tutamshika kiroho, shika hapa. Sema tutamshika kiroho kwa jina la Yesu. Okay, mami ulikuwa kwa mtoto. Kuna kitu kingine anafanya?
Mtoto wangu aliingia shule juzi. Na every time akikujiwa analia.
Akikujiwa na nani?
Akikujiwa sasa na pikipiki ili apelekwe shule. Analia, hataki kwenda shule kabisa.
Hataki kwenda shule.
Nikipika anaweka chakula mchanga. Na sometimes hata kunikata nywele.
Inakatwa aje nywele?
Inakatwa maybe inawekelewa kwa meza hivi.
Na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninapenya na kuingia katika ulimwengu wa rohoni. Ninakamata kila nguvu ya giza, ninakamata devil worship, kila madhabahu ambayo yameinuliwa kinyume cha hii familia, ninaikamata kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
Hatimaye mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Mwololo aliwaombea kwa kukemea pamoja na kuvunjilia mbali kila madhabahu na maagano yote ya kuzimu katika jina La Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu wa Israeli, chochote ambacho anachowaangalia nacho, ninavunja vunja, ninaachilia moto. Vioo zake ambazo anazotumia, hiyo kompyuta anayotumia, teknolojia anayotumia kusafiri nayo, ninaikamata, ninaachilia moto, ninaachilia uwezo, ninaachilia mamlaka, ninavunja vunja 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 kwa moto katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Hautawaona tena mahali ulipo wewe, ajenti wa shetani, mahali ulipo, ninaachilia moto. Kutana na moto, kutana na moto, damu ya Yesu Kristo, kutana na uwezo wa Bwana. Rimashakatarababababazeta, moto ndio hiyo, kila anza kufunguliwa, anza kufunguliwa mwanaume, mwanaume anza kufunguliwa, anza kufunguliwa, kila kifungo kikatike, kila kamba ikatike sasa, kila kamba sasa ikatike, kila kamba ikatike, katika, fungua, fungua, ndio hiyo, kamata, kamata hapa, chomoka, chomoka ndani, chomoka hapa, toa sauti uende. Your time is over, enda, chomoka ndani, toa sauti uende hapa, devil worshiper, toka, chomoka, chomoka ndani haraka. Achilia boma, achilia mali yao, achilia vitu vyao, achilia vitu vyao, achilia. Ninavunja madhabahu yako, navunja maagano yako yote. Hiyo ni moto, chomeka na moto. Kimbia ukienda, kimbia ukienda, kimbia ukienda, kimbia, kimbia mwende, kimbia, kumeharibika, tuma moto hapa. Moja, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, fukuza pepo kwa jina la Yesu. Nakamata hiyo madhabahu wewe, toka ndani haraka, wakati wenu umeisha. Your time is over. Fungua haraka, fungua mara moja. Toka wende, kimbia mwende, kimbia mwende, chomoka ndani, chomoka ndani, chomoka ndani, chomoka ndani, chomoka ndani, chomoka ndani. Ninaharibu network yako, network yako kwao naiharibu, naharibu network yako. Toa, toa kisirani yako, toa haraka, waachilie, achilia maisha yao, achilia destiny yao katika jina la Yesu. Ninafungua hii boma, nafungua huyo mwanamke, hiyo mapepo itakutokea tena katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Natangaza ya kwamba mtoto huyo amefunguliwa. Ninavunja kila maagano ambao waliomfanyia kishetani. Na Jesus name. Sema ile pete walioniweka kwa tumbo yangu na ikatolewa, iliyobaki kiroho itoke. Haya, funga macho yako. Ndiyo nimeishika. Sikia inatoka hapo kwa tumbo. Inatoka hapo kwa tumbo saa hii. Ndiyo nimeifuruta. Ni pete iko hapo. Toa. Hiyo pete itoke haraka. Ndiyo hiyo nimeikamata. Choma haraka. Naitaka hapa kuiona. Toa hiyo pete. Toa hiyo haraka. Toa, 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 toa. Toa haraka. Tapika itoke haraka. Ndiyo hiyo. Ninaipandisha kwa uwezo. Naipandisha, naipandisha, naipandisha. Tapika itoke. Toa haraka itoke. Chomoa, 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 chomoa. Chomoa, chomoa haraka. Ichomoa itoke. Chomoa itoke. Chomoa itoke. Tapika haraka. Ninaitoa, ninaitoa, ninaitoa. Toa! Chomoa haraka. Ba, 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 ba. Toa haraka kabisa, toa yote. Chomoa yote. Chomoa yote. Chomoa, chomoa. Chomoa haraka. Ndio hiyo. Imekamatwa, imekamatwa, imekamatwa kwa damu ya Yesu. Imekamatwa kwa damu ya Yesu. Chomoa haraka. Chomoa, toa haraka. Chomoa haraka, toa hiyo. Itoke, ipande, naipandisha, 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 naipandisha. Na rabababa. Chomoa haraka. Mami, nimekufungua kuanzia leo. You are free now in Jesus name. Patia Yesu sadaka ya makofi mazuri.
Wiki Moja baadaye waliweza kurudi hapa kanisani mwetu Prophet Kichapo International na kushuhudia jinsi Mungu amewafungua, hususan baada ya kuombewa naye mtumishi wa Mungu Prophet Jackson Mwololo.
Unaendeleaje mami tangu utoke hapa?
Tunaendelea salama.
Mzee wake yako wapi? Nimeona mzee huko.
Kwa majina ni Rachel Waithera kutoka Nanyuki. Last week tulikuwa hapa on Thursday. Tumeishi kusumbuliwa for 3 years ago.
Miaka 3.
Na tangu tukuje hapa, nikikuja nilikuwa nimeharibiwa sura na at least sai niko.
By the way, hebu tuangalie kwanza. Mzee, unaona namna gani?
Sura iko sawa.
Iko sawa.
So mtoto wetu aliishi kuchukuliwa, tunarudishiwa, anachukuliwa, mara tunachapwa, mimi na mtoto, tunamwagiliwa maji, lakini saa hizi tuko free.
Na moto?
Moto hakuna.
Walikuwa wanachomewa vitanda. Kiwa tu kitanda, nyumba imewaka moto, vitanda vinachomeka, lakini tangu tuwaombee they are free. Sipigie Yesu sadaka ya makofi mazuri. Mzee, unaweza ukamwambia Mungu aje.
Tunashukuru Mungu. Kutoka hiyo siku hakuna kitu kimetutendekea. Tumeona wema wa Mungu.
Hajaandika message tena?
Hajaandika message.
Huyo tulimalizana naye. Pigia Yesu sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya familia hii ikakuwe protected pamoja na mtoto wao na mali zao na kila kitu ambacho umewapatia. Neema yako ikatoshe katika maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo sema amen. God bless you. Mungu awabariki sana.